Kubatizwa, jina langu naitwa Valeria Dominic Mrema. Sio nikasema kubatizwa. Mmiliki wa chuo, niliyempoteza kijana wangu wa kiume ambaye alikuwa mtoto wa pekee aitwaye Zawadi katika ajali barabarani akitoka safarini au masomoni kurejea nyumbani. Kutoka masomoni Nairobi kurejea nyumbani, kutoka masomoni nchini Kenya kurejea nyumbani. Nikiwa katika majonzi, tafakari ya kumpoteza kijana wangu wa pekee, nilijikuta ni miongoni mwa wazazi wengi waliopoteza watoto, na hivyo nikashukuru Mungu na kutafuta njia ya kusaidia familia zilizopitia katika changamoto kama yangu kwa kusaidia watoto waliozaliwa na kupoteza maisha kwa kukosa msaada wa kitabibu na hata kukosa elimu ya afya ya uzazi. Ndugu mgeni rasmi, hivyo nilifanya uamuzi kuwa chochote nilichokuwa nacho nilichokuwa nimekiandaa kwa ajili ya mtoto wangu Zawadi nilikitoa kwa ajili ya kuanzisha chuo hiki. Mafanikio yaliyopatikana katika chuo hiki ni matunda ya juhudi zangu binafsi pamoja na michango kutoka kwa jamaa na marafiki jirani, bodi ya chuo pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo ambapo baadhi yao wapo humu ndani wakishiriki nasi siku yetu hii maalum. Chuo hiki kimejikita hasa kusaidia vijana wa kike na wa kiume ili kupata elimu ya fani ya uuguzi, ukunga, ambao baada ya kumaliza masomo yao wanatarajiwa kwenda kutoa huduma ya afya na uuguzi na ukunga wa kina mama, watoto, vijana na wazee Tanzania nzima, na pia kuwapa elimu ya kujikinga na kuzuia magonjwa zaidi kuliko kuweka tiba kama kipaumbele. Hali ya chuo. Chuo hiki kinatoa mafunzo ya ngazi ya stashahada diploma na ngazi ya cheti certificate, na kilipata usajili rasmi katika Baraza la Taifa la Uuguzi na Ukunga PNMC kwa usajili wa namba 109 mnamo tarehe 29 Novemba 2019, na pia kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET kupitia usajili namba registration HAS/206 mnamo tarehe 8 Machi 2020. Kufikia mwaka huu wa 2005, chuo kina jumla ya wanafunzi 34 ambao miongoni mwao wanne ni wa mwaka wa kwanza, watatu wa mwaka wa pili, 20 ni mwaka wa tatu na fani ya wahudumu wa afya 7. Chuo kilianza na wanafunzi 30 mnamo 2021 Oktoba. Wanafunzi wa kike walikuwa 16, wa kiume walikuwa 14.
Wanafunzi wawili miongoni mwa hawa 30 walipata changamoto zisizoepukikana, hivyo kushindwa kuendelea na masomo kwa mwaka huo na hivyo kupelekea kubaki na wanafunzi 28. Wanafunzi waliohitimu mwaka huu 2024-25 ni jumla ya wanafunzi 29, miongoni mwao wa kike wakiwa ni 8 na wa kiume 14, na wauguzi wa afya wanaohitimu 7. Wanafunzi watakaobaki katika chuo chetu baada ya mahafali kwa mwaka wa masomo 2004 2025, 2024 2025 ni 26, na bado tunaendelea na usajili kwa mwaka wa masomo 2025 na 26. Naomba nirudie, wanafunzi watakaobaki ambao wanakuwa enrolled sasa hivi ambao tumeshawaandikisha hapa chuoni kwetu baada ya mahafali kwa mwaka wa masomo 2024 2025 ni 26 tu, na bado tunaendelea na usajili kwa mwaka wa 2025 26. Dirisha halijafungwa, kwa hiyo wanaojiandikisha wana ndugu zao wawalete tu. Chuo kina wanafunzi wenye ujuzi na uzoefu wa kufundisha kwenye taaluma ya uuguzi na ukunga wenye stashahada ya uuguzi na ukunga wapatao 6, wakiwemo wa kudumu 5 na wa muda wa part time au wa muda wawili. Pia chuo kina wafanyakazi wengine wa fani mbalimbali 9, wakiwemo viongozi na watumishi wa ngazi mbalimbali. Chuo kina madarasa 4, jengo la utawala, bwalo la chakula na jiko, maktaba, chumba cha taaluma ya kitabibu na chumba cha kompyuta. Pia chuo kina mabweni kwa ajili ya wanafunzi wa jinsia ya kike yaliyopo ndani ya eneo la chuo na bweni la wanafunzi wa jinsia ya kiume la kukodisha lililopo nje kidogo na eneo ya chuo. Mafanikio. Chuo chetu kimepata mafanikio ya kufaulisha wanafunzi 7 wa kujiendeleza upgrading wakitokea makazini, ambamo makazini wana stashahada certificate na wanataka wawe na stashahada diploma. Mwaka 2002 na 2023, 2023 na 2022 na 2023 waliomaliza masomo yao mwishoni mwa mwaka jana, na tumefanikiwa kupata matokeo mazuri.